Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni Twice as Tall album ya msanii kutokea Afrika nchini Nigeria Burna Boy iliyotoka mwezi Agosti mwaka 2020 na kisha kuingia kwenye nomination ya tuzo kubwa ulimwenguni za GRAMMY kupitia kipengele cha Best Global Music Album, lakini kushinda pia kwenye hiyo category kwa mwaka 2021 na kuweza kuweka rekodi ya albamu yake ya tano kwa mara ya kwanza kushinda tuzo ya GRAMMY. Na kumbuke Twice as Tall album executive producer alikuwa ni P Diddy, yani Puff Daddy, na pia ukiwa na ushirikiano wa msanii huyo na label Atlantic Records ambayo pia Puff Daddy kupitia makampuni yake ya kimuziki amekuwa akishirikiana nao pakubwa. So tangu mwanzo kulikuwa kuna ukaribu wa kimuziki kati ya wasanii hao wawili, mmoja nchini Marekani na mwingine kutokea hapa Afrika. Ikawa ni rahisi sana kuweza kuipush albamu hiyo ambayo ilikuwa na mafanikio makubwa sana kwa msanii huyu Burna Boy. Lakini hivi karibuni last week over the weekend, kupitia tuzo za 65 za GRAMMY ambazo msanii Burna Boy alikuwa nominated kwenye categories mbili muhimu ambazo watu wengi waliamini kuwa kutokana na ubora wa album ya Love Diamond lakini pia hit ya Last Last, basi angeshinda kwenye categories ambazo alikuwa nahusu ambazo zilikuwa ni Best Global Music Performance kupitia single ya Last Last, lakini pia Best Global Music Album kupitia album yake ya Love Diamond. Hakushinda kwenye kinyang'anyiro chochote, na hii kuwa mara yake ya pili kuwa nominated kwenye tuzo hizi na kushindwa kuchukua. Sasa kuna hii post ambayo ilitafsiriwa na chanzo cha habari kitwacho Onsite kuwa ni post ya rapper Diddy ambayo alishare kwenye Insta story yake, na kama ambavyo unaona inasomeka hivi: ilikusaidia kuweza kushinda tuzo yako ya kwanza ya GRAMMY, ni kitu ambacho nilikufanyia kwa mapenzi yangu yote, lakini kwa kiasi chake ukafikiria kuwa unaweza kushinda tuzo nyingine ya GRAMMY bila msaada wangu. Oh, sawa. Na hii ni post ambayo inaonyesha kabisa hapo ni Insta story ya Diddy, kama ambavyo unaona Diddy verified tick hapo, na ni post ambayo aliweka mara tu baada ya kufanyika kwa tuzo za GRAMMY za 65 hiyo siku ya Jumapili huko Los Angeles nchini Marekani, Crypto.com Arena, na baada ya msanii Burna Boy kuweza kushindwa. Sasa kwa hiki ambacho kimesomeka kwenye hii posti, ilitafsiriwa kuwa Diddy alimlenga msanii Burna Boy, na hata Onsite wenyewe chanzo hichi cha habari kikubwa kwa nchini Marekani kushare hii taarifa na kusema who did talking about you, na wengi kusema kwamba hapa ni msanii Burna Boy alikuwa akimlenga kutokana kuwa hivi karibuni hakujawa na ule ukaribu ambao tulikuwa tumekwisha kuzoea, hasa kwa mwaka 2022 kipindi ambacho Burna Boy alikuwa anaelekea kuiachia album yake Love Diamond. Tuliona kwenye event kadhaa kwa nchini Marekani walikuwa kivibe, lakini baada ya hapo hakukuwa tena na ukaribu. Na kwa posti hii iliaminika wazi kwamba huenda hakuna ukaribu tena kati ya Burna Boy na Diddy, au kwa hiki ambacho kimeandikwa, huenda Burna Boy alijiona ni tayari amekwisha kujiona ni msanii mkubwa ambaye hataki ama hahitaji tena msaada na wasanii wakubwa ambao tayari wana experience na soko la muziki kwa nchini Marekani. Sasa hii ni post ambayo haikuwa shared kwenye Insta story ya Diddy, lakini unavyoitazama kwa uzuri kabisa, yani inaaminika kuwa ilikuwa shared kwenye Insta story ya Diddy na kufutwa, lakini vyanzo vya habari kama hiki kilinasa mapema. Baada ya kushare, Diddy mwenyewe akaja kwenye hii page ya It's On Site na kusema kwamba this is fake, yani kuwa anapinga hiki ambacho kimepostiwa hapa ama kimeelezwa, huku kwa hapo juu kabisa likionekana jina lake la Diddy, sio taarifa ya kweli. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinaendelea kumhusu Diddy pamoja na msanii Burna Boy, hasa kwa taarifa hii ambayo Diddy mwenyewe ameweza kuikana kuwa so yake ni hahusiani nayo. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.